Dkt. Slaa akiwa nyumbani kwake Dar es Salaam alikamatwa jioni ya Jumapili iliyopita akikabiliwa na tuhuma za uchochezi na kuandaa maandamano yanayodaiwa kulenga kuipindua serikali. Siku moja kabla ya kukamatwa kwake, walikamatwa pia mwanaharakati wa upinzani Mpaluka Nyagali maarufu kama Mdude na wakili Boniface Mwabukusi. Wakili wake Dickson Matata amesema awali baada ya Slaa na wenzake kukaa mahabusu kwa muda mrefu walilazimika kuomba wafikishwe mahakamani, lakini kabla ya ombi hilo kujibiwa, Slaa ameachiwa huru.
Mkumbuke maelezo ya onyo kwa Dr. Slaa yalichukuliwa mara mbili. Mara ya kwanza maelezo yaliyochukuliwa ya onyo yaliyotaka kuchukuliwa, kwa sababu tulikataa asichukuliwe maelezo. Sasa wakati wakitaka kuchukua maelezo ya onyo hayo walimshutumu kwa kutumia lugha ya uchochezi, na baadaye wakabadili maelezo ya onyo kwa kuachana yale ya mwanzo, na tukaja kwenye hii ya pili ambayo ni uhaini. Ni kweli kwamba uhaini ni kosa ambalo halina dhamana kwa mujibu wa sheria zetu, hasa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Hata hivyo, ukiona sasa mtu aliyekuwa ameshutumiwa kwa uhaini amepewa dhamana, maana yake ni kwamba lile kosa tena halipo, bali amepewa kosa lingine. Moja ya masharti ambayo amepewa ni kwamba hawataruhusiwa kutoka kwenye mikoa ambayo wapo mpaka kwa ruhusa ya RCO, lakini pia watatakiwa kuwa wanaenda kuripoti kwa muda ambao watapangiwa.
Baada ya Dkt. Slaa kurejea nyumbani, amezungumza na waandishi wa habari.
Ndugu zangu, moja nililojifunza na sijui litatokaje kwenye akili yangu, na namwomba Rais Samia asijifungie ndani, atoke nje, aone haya yanayotutisha sisi.
Aidha, taarifa zilizosambaa awali zilihusishwa na ukosoaji wake juu ya uwekezaji wa bandari, tofauti na ilivyofafanuliwa na waziri wa habari Nape Nnauye aliyesema watatu hao walikamatwa kwa kuhusishwa na tuhuma za uchochezi.
Baada ya kuachiliwa kwa Boniface Mwabukusi, wakili huyu wa kujitegemea, halikadhalika Mpaluka Nyagali maarufu kwa jina la Mdude, wakili aliyekuwa akiwatetea Philip Mwakilima, amesema wateja wake watatakiwa kuripoti polisi Jumatatu ijayo saa 3 kamili asubuhi.
Lakini tukisema kwamba kosa limefutwa, wasingeambiwa waripoti Jumatatu. Kwa tunasubiri siku ya Jumatatu tarehe 21 saa 3 kamili asubuhi kwenye ofisi ya mkuu wa upelelezi wa mkoa. Hapo ndo tutajua kwamba nini ambacho jeshi la polisi linakiandaa au linakwenda kutuambia.
Leo sitazungumza mengi, ila nitatafuta muda, nitawataarifu, tutazungumza. Cha msingi leo ni washukuru Watanzania wote, wana maombi wa dini zote, pamoja na taasisi mbalimbali za kimataifa. Tunajua na ninafahamu Mungu amewatumia ninyi kama sauti sisi kuwa hapa.
Hata hivyo, wakati tukifuatilia sakata hili katika kituo cha polisi cha kati hapa mjini Mbeya, waandishi wa habari tulipata shuruba baada ya vifaa vyetu vya kazi kushikiliwa kwa muda na jeshi la polisi, kauli iliyotolewa na mkuu wa kituo cha polisi cha kati Kakuru Msimu. Azam News, Mbeya.
Azam TV, burudani kwa wote.